Tafadhali Bwana Rais, watu ambao wanatumia machifu na wafanyikazi wengine wa serikali, eti wafanyikazi wa serikali machifu wanawekwa katika mikutano ati kwa uchaguzi machifu watumike ati kutafuta watu ambao watavuruga uchaguzi. Tunamwambia Bwana Rais, tafadhali, hakuna haja ya kuvuruga uchaguzi. Wacha Wakenya waamue bila ya kuhujumu na kulazimisha machifu na wafanyikazi wa serikali ati wafanye kazi ya siasa. Machifu na wafanyikazi wa serikali ni wafanyikazi wa Wakenya wote. Tunauliza machifu, our chiefs in the Republic of Kenya, we are asking you not to accept to be used to undermine and sabotage and cause conflict in this election. You are public servants. Your job is to serve all Kenyans equally, irrespective of their political affiliation. And I am standing here to tell you the Kenya Kwanza government will protect every public servant and their job. Even if you are sacked by this administration, on 10th of August, we will reinstate you and we will promote you so that we can say shame to those who want to manipulate our election. Tunaelewana jameni? Namuuliza rais, jamani, tafadhali, my friend, umetutesa ya kutosha, wacha itoshe. Sasa saa hizi ako na njama ya kutumia machifu ati kuvuruga uchaguzi. Sisi tunaambia machifu wale ambao mnaitwa katika mikutano, mnalazimishwa ati muende muandike sijui watu 20, 30 katika kila polling station ati ili kwa uchaguzi wavuruge uchaguzi wa taifa letu la Kenya. Tunawaambia machiefs, please do not participate in those games. Wacha watu wa Azimio wapange watu yao, sisi tutapanga watu yetu, tukutane na wao kwa debe, Wakenya hawa waamue. Muko tayari kuamua?